Ndugu wanahabari, kama mnavyoona hapa nyuma ni tukio la ajali ya basi ya kampuni ya Manning Nice yenye namba za usajili 580 ENT ambayo inafanya safari zake kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda mkoa wa Ruvuma. Basi hii imepata ajali leo tarehe 20 mwezi wa 6 2026 majira saa 12 na robo katika kijiji cha Limage, kata ya Ikobi, barabara kuu ya Njombe kuelekea Songea. Basi hii ilikuwa imebeba abiria 39, lakini uwezo wake ni kubeba abiria 51. Kwa mara baada ya ajali hii, jumla ya watu 28 walipata majeraha, lakini kati hao 23 wametibiwa na kuweza kuruhusiwa, lakini waliobakia ni watu watano ambao wana majeraha sehemu mbalimbali za miili yao na wamepata rufaa kwenda katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, ambao wanaume ni watatu na wanawake wawili. Katika ajali hii, chanzo kikuu cha ajali ni mwendo kasi, lakini na dereva kushindwa kulimudu gari kwenye kona kali ambayo ina mteremko na kuweza kupinduka na kusababisha majeraha kwa abiria hao 28. Lakini dereva ambaye alikuwa anaendesha basi hili kutokea Njombe amefahamika kwa jina la Idrisa Amlani Luvanga ambaye ametoroka na jeshi la polisi linamtaka ajisalimishe kwa hatua zingine za kisheria. Lakini tunachoshukuru Mungu katika ajali hii, abiria wengi walikuwa wamefunga mikanda, ndio maana unaona ni majeraha, otherwise kungekutokea vifo. Lakini tunawaomba abiria kama walivyoonesha katika basi hili kuendelea kufunga mkanda, basi kila abiria aendelee kufunga mkanda. Lakini tunatoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria ya usalama barabarani ili kuepusha ajali za namna hii, na kwamba barabara yetu hii ya Njombe Songea ni barabara ambayo ni finyu na ina kona na miteremko mikali. Kwa madereva ambao wanafanya kazi na wanaoendesha magari katika barabara hii wahakikishe kwamba wanazingatia hayo, na wakati huu mnaona ni hali ambayo kumekuwa na ukungu wakati wa asubuhi, kwa madereva wajue hilo na wazingatie sheria za usalama barabarani.
Na dereva alikuwa anaendesha tu vizuri. Kwa hiyo tumetoka kuja hadi hapo Njombe. Sasa Njombe pale nafikiri wakabadilishana. Yule mwingine nafikiri alikuwa amechoka, kwa hiyo akabadilisha akaingia mwingine. Sasa sijajua kwamba labda naye hana uzoefu na njia ama ni vipi. Tumetoka pale sasa sisi tunashuka shuka, kwa mimi sio mwenyeji sana hizi sehemu. Hii kuna sehemu kuna kona kona. Sasa tukaona gari linamshinda kwa sababu sisi wengine tulikuwa mbele kabisa kwa ile sisi za mwanzo mwanzo kabisa. Jaribu kuna nini lakini ikakataa. Ikapinduka kama mara tatu.
Kwa hiyo lililoli mara tatu. Ni kweli.
Kama mara kwanza, mara pili, mara tatu. Basi ndo tunakuja tu kushuka. Ndo hali iko vile, kila mtu anahangaika kujitetea kwa namna yake. Basi sasa mimi nilikuwa sijajua kwamba nimeumia au vipi. Nilikuwa namsikia kuna dada analalamika kwamba anasema sio amebanwa na nini. Sasa nikajitahidi kumsaidia nimtoe, maana ile mkanda ulikuwa umembana. Sasa wakati nataka nimtoe, na mimi naona mkono mwepesi. Mkono mwepesi yani au yani kama vile yani ukinanili unaona tu kinavutika hiki. Yani kama vile ni vitu viwili tofauti.
Kama vile vimejitenga.
Unaona. Basi nikajitahidi kwanza nikamtoa yule dada, mimi pale nikabidi sasa nijikaze hivyo hivyo, nikajivuta vuta. Katoka, maana tulikuwa tumebana kwa sehemu fulani hivi. Na nafikiri kilichotusaidia pale kulikuwa kuna kama miti miti. Ndio ilinasia pale, lakini nafikiri kama isingekuwa ile miti ingezidi kushuka kule chini.
Ingeenda mbali zaidi. Kuloli kwenda mbele zaidi.
Basi ndo tukajikomboa pale, tukafanikiwa kutoka.